Shangazi, huyo mama leo kukufukuza huyo, ameniwahi.
He?
Huna msaada wote ndani ya hii nyumba.
Ina maana na wewe chawa? Ah, jamani, baba yenu nateseka mimi, nadhalilika. Hivyo muone aibu baba yenu anapopata shida. Mnaonyesha vidole, anakaa pale, anakaa pale, babake fulani yule, nyie mjisikii vibaya. Nikienda huku nazomewa, nikienda huku nazomewa. Napolala pajulikani, napokula pajulikani. Jamani, dunia imenifunza mimi. Na waombeni jamani. Angel ndugu yangu, Angel mwanangu, mimi ni baba yenu. Kumbukeni mimi ni baba, nimebaki peke yangu, kakangu katangulia mbele za haki. Na waombeni munisamee, nimekosea. Mimi ni baba, nitabaki kuwa baba, ibadilishiki mwanangu. Naomba munisamee baba yenu jamani, nimekosea mimi, dunia imeshanifunza, nimechoka kukimbizwa kimbizwa, mara nimedokoa nyanya, mara nimebeba ugali wa watu nje, mara nimefanya hivi. Nimechoka mwanangu, naomba mama, naomba, niko chini ya miguu yenu, munisamee mwanangu.
Ni heri kukosa baba kuliko kuwa na baba kama wewe usiokuwa na msaada wowote, huna umuhimu.
Angel, usiseme hivyo
Je, una kingine cha kuzungumza? Maana humu ndani nina kazi zangu, afu pia sipendagi kukaa nje.
mwanangu Angel. Ni hayo hayo tu mama, kuomba msamaha jamani, munirudishe ndani, nje pagumu jamani, huku mwenzenu napata shida, niko taabani.
Nishakwambia kujianika nje sitaki.
Angel, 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 Angel. Ah, Mungu jamani, dunia imenifunza. Mayani! Angel mbaya jamani, mtoto. Sikutegemea kia Mungu kama atanifanyia hivi. Angel! Ai, Angel! Usinitanie bwana, usinitanie bwana, fungua mlango. Akia yule anaondoka, akia Mungu eti. Wewe Angel, Angel.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba, sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola jala
Hivi Melina, nikwambie mara ngapi ukae mbali na bosi?
Nikae mbali na Kapipi? Kwa sababu gani?
Hivi nikuulize kitu kimoja, ni kitu gani ambacho hautaki kuelewa? Ukiona mtu anakukataza kitu, kwa nini usijiongeze? Kiufupi, yule ni mtu wangu, sitaki umsogelee.
Kumbe Dora, kinachokusumbua ni mapenzi eh? Na ndio maana unapata kiburi. Alafu Dora, wewe kilichokupeleka pale umefuata kazi au umemfuata Kapipi? Fanya kazi. Kama unataka bwana katafute nje, yule ni wa kwangu.
Kumbe unamtaka eh?
Kapipi nimtake, nisimtake, wewe hayakuhusu. Ni siri yangu mimi na yeye.
Nakupa pole, kiwanja ulichoingia akiuzi, kishapata mteja.
Dora, usinifananishe mimi na wewe. Mimi si azi yako. Kwanza mimi nina pesa.
Kwa hiyo unalingishia hela zako.
Na ndio maana yake. Na nina hadhi ya kuwa na Kapipi. Usinilinganishe mimi na wewe. Hatuendani. Si umenielewa?
Mapenzi na hela ni vitu viwili tofauti. Wewe unajishughulisha mfukoni, mimi najishughulisha kitandani. Hatuwezi kukutana.
Hem, kajifundishe kwanza na wewe kuwa smart, uoge, upendeze, uende saluni ukasuke na ujue kunyoa sehemu mbalimbali. Basi weka hata mtindo, ufananie hata na mimi. Jirekebishe Dora. Ukishajitambua ni nani, kila mtu atakuwa anakuhitaji. Si umenielewa?
Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, Lana, lana ya.
Dola, ina maana umeanza kuosha vyombo kabla hujapika chai?
Samahani dada, nilijua muda bado.
Kweli naingia akilini Dola? Kwa hiyo ndani tunapangiana muda wa kunywa chai, si ndio? Hata iwe saa 10 ya usiku, we amka upike chai. Mimi ndio nitajua ninywe muda gani.
Sawa, nimekuelewa.
Uliniambia jana una maongezi na mimi, una shida gani?
Sasa dada, kwa ninavyokuona na nikikwambia hicho kitu utanielewa? Ukweli ulioko wazi, mimi nampenda kaka yako.
He, Dola, unampenda kakaangu? Unampenda Kapipi kabisa kutoka ndani ya moyo wako. Kweli? Maajabu. Kwa hiyo nataka nikusaidie nini labda?
Kwani dada, kupenda kuna kosa au kuwa na hisia na mtu ni kosa?
Mi mwenyewe naelewa unachokizungumza ni nini, japokuwa naona muda wako bado wa kujiingiza kwenye masuala ya mahusiano.
Dada, mapenzi hayana umri, lakini naomba ukanisaidie kumweleza kaka yako kuhusu moyo wangu.
We! He. Mi naanzaje kumwambia kaka jambo kama hilo? We kama umempenda, funguka mwenyewe, lakini kwa swala la kusema eti niagize upumbavu kama huo, wala hata siwezi. Dola, kama ulipata ujasiri wa kulala kitandani kwa kakaangu, utashindwa nini kumwambia? Mbona ni kitu tu cha kawaida, kwa sababu kila mwanadamu ana hisia. Na mimi siwezi kuzungumzia hisia zako. Inatakiwa wewe mwenyewe ndo umwambie. Kuna haya akubali au akatae. Lakini utakapomwambia kwa maelezo mazuri, sidhani kama atakukatalia, kwa sababu yeye mwenyewe ni mwanadamu.
Kwa sababu nampenda, nitajaribu kuongea naye.
Unatoka wapi? Unatoka wapi? Nimeshachoka na nyie. Huyu anatapika, huyu anaharisha, huyu tumbo linamuuma. Sasa nifanyeje? Unatoka wapi saa hizi? Saa hizi unatoka wapi? Wewe umeshakuwa mama mwenye nyumba saa hizi.
Hapana mama.
Umetoka wapi?
Mama, kujua nilikotoka sidhani kama ni muhimu sana, ila naomba unisamehe, najua nimekosea.
Kama wewe mtoto wa nyumba hii unaanza tabia ya kurudi asubuhi, hawa wenzio ambao hapa sio kwao wanafanyaje? Sasa nionyeshe mfano na kwa wenzio. Kabebe begi lako, ondoka uende huko huko ulikolala. Taki mazoea ya kipumbavu hayo. Una matatizo gani Angel?
Lakini mama, si unajua sikukuu.
Ile vazi lenyewe ulilovaa halijulikani la Kiislamu, halijulikani la Kristo, halijulikani la nini. Sina ungevaa baya basi mtu angejua yule labda kalala msikitini.
Mama, hili vazi nililovaa hili ni zaidi ya abaya. Unaijua hii mama? Inaitwa juksi. Mama, hili vazi la kistaa.
Vazi la kistaa eh? Sasa litakuponza hilo vazi. Kwa sababu ukishaonekana umevaa hivyo, unaonekana wewe sio mtoto mwenye heshima na mwenye adabu.
Asa mama, unavyoniambia niondoke, mi naenda wapi mama yangu? Naomba tu nisamee mama, najua nimekosea, lakini kutokana na sikukuu ya Idi nimepitiwa mama yangu, naomba unisamee sana.
Ulize mwanangu, kwa tabia hiyo hata kama kuna mtu anataka kukuchumbia atakuja kukuchumbia. Majirani wanakuona asubuhi asubuhi unagonga mlango wenu.
Mi mbona sinaga tabia za maajabu mama yangu? Sema tu mambo ya sikukuu ni mengi mama yangu, nimejikuta na nani na.
Kama hizi tabia kakufundisha huko ulikolala jana, naomba ubebe mizigo yako uende huko. Na kama umefundishwa kwa baba yako, rudi kwa baba yako. Mimi sitaweza tabia hizo za kunirudia asubuhi nyumbani kwangu. Hivi unafikiri kaka yako akisikia atafurahi wewe umelala nje?
Mana zioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani.